Kisa cha kushangaza kimeweza kushuhudiwa ambapo basi watu wanne wamefariki dunia kijijini Shakahola, eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi, baada ya kujinyima chakula na maji. Nadaiwa walitakiwa kufanya hivyo na kasisi wao Paul Mackenzie wa kanisa la Good News International ili kuonana na muumba wao baada ya mateso ya dunia. Kulingana na afisa wa upelelezi eneo bunge la Malindi Charles Kamau, waumini wengine 11 waliokolewa, mtazamaji, kutoka kwa nyumba moja ya kijijini humo wakiwa wamedhoofika na kukimbizwa hospitalini ili kupokea matibabu na wanatarajiwa basi kushtakiwa kwa kujaribu kujitoa uhai. Majuma machache tu baada ya kufikishwa mahakamani kwa madai ya kuwaua watoto wawili kijijini Shakahola, eneo bunge la Malindi, kaunti ya Kilifi, kwa kuwataka wazazi wao kuwanyima chakula na maji, mhubiri tata Paul Nthenge Mackenzie amejipata taabani upya. Wakati huu anadaiwa kuwafungia waumini wake kwenye nyumba moja ya kijijini Shakahola na kuwataka kujinyima chakula na maji, alimradi kufa ili kukutana na muumba wao hatimaye.
After receiving information that there is a person who was radicalizing people, or rather brainwashing people, to that they should starve their children to death and so that they can see God in the future. The information we have is that some children had been starved to death and they have been buried in shallow graves, and we have some evidence to that effect.
Mkuu wa upelelezi Malindi Charles Kamau amethibitisha kifo cha waumini wanne wa kanisa la Good News International lililoko Malindi, huku wengine 11 wakilazwa hospitalini kupokea matibabu baada ya kuokolewa Alhamisi. 11 hao waliokolewa na polisi kutoka kijiji cha Shakahola kufuatia ripoti za wakazi kwa polisi, wenzao wanne wakifariki wakiwa barabarani na miili yao kufikishwa katika makafani ya hospitali kuu ya Malindi.
We moved there swiftly and we were able to arrest the spiritual leader who was helping, who was radicalizing people. His name is Paul Mackenzie Nthenge. He's a known person in Malindi. He used to operate a mission ministry here in Malindi in 2018, and he was arrested and charged for various offenses. And he closed that ministry and moved to Chakama, where he has been able to influence his followers to follow him there.
Huku kisa hicho kikiwaacha wengi vinywa wazi, polisi wanasema kuwa uchunguzi umeanzishwa kuhusu kisa hicho, huku waumini hao wakitarajia kufikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kujaribu kujitoa uhai kwa kujinyima chakula pindi tu watakapopata nafuu. Kasisi Mackenzie amegonga vichwa vya habari mara kwa mara kutokana na mbinu zake za mahubiri dhidi ya wafuasi wake, akisemekana kutoa mafunzo ya itikadi kali tofauti na mahubiri ya makanisa ya kawaida. Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.